Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
E bwana, mara tu baada ya msanii mmoja kutoka katika lebo ya Kings Music Record, hapa namzungumzia Cheed, pia vile vile amefuatiwa na msanii mwenzie anayefahamika kwa jina la Killy. Namzungumzia Killy wa Kings Music ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo chini ya lebo hiyo ya Kings Music Record. Na yeye pia amejitoa katika lebo hiyo siku hii ya leo, baada tu ya kujitoa msanii mwenzie anayefahamika kwa jina la Cheed. Cheed ni msanii ambaye kiukweli alikuwa anapendwa sana na ALIKIBA, kwa sababu ukitazama katika vitu ambavyo alikuwa anavifanya Cheed ni vitu ambavyo vilikuwa vinapata backup kubwa sana kutoka kwa Kiba, kama nilivyosema katika video iliyofuata, kwa sababu hata kama mnavyofahamu ni kwamba ALIKIBA hajawahi kumfollow, haja follow mtu yoyote, alishawahi kufollow, yani follower wake pale Instagram, yeye ana follower kadhaa, lakini kwenye upande wa following, yani yeye mwenyewe ana watu ambao anawafollow ni sifuri. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiukweli ambacho baada ya muda tu ni kwamba ALIKIBA alimfollow Cheed peke yake. So hii ilikuwa inaonyesha kabisa jinsi gani ALIKIBA alikuwa anamkubali sana Cheed. Lakini baada ya Cheed kujitoa, ni kitu ambacho kiukweli kwa namna moja au nyingine kinaonyesha kabisa kwamba kimemgusa sana ALIKIBA. Anasononeka kwa namna moja au nyingine, na inaonekana kabisa kwamba hapa hakuna maelewano mazuri kati ya hawa watu wawili, kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya kapeti bado hatujavijua, lakini kabla tutakavyovijua tu lazima tukuletee update hapa hapa Drama TZ. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba baada tu ya wasanii hao kujitoa katika lebo hiyo, muda mfupi tu ni kwamba yeye pia ALIKIBA aliweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram ambapo aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha msanii wa Bongo Flava, msanii mkongwe, msanii nguli wa Bongo Flava, namzungumzia Dully Sykes. So ni kwamba ALIKIBA ameposti picha ya Dully Sykes akiwa amekaa kama anasikitika fulani hivi, akiwa ni amekaa ameegemea, amevaa mzula mweusi mwekundu, na pia vile vile katika picha hii hapa ukiijaji tu kwa jinsi picha inavyoonekana ya Dully Sykes inaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana masononeko, yani anahuzunika. Kwa hiyo hapa bwana, baada ya ALIKIBA kuposti picha hiyo ya Dully Sykes akiwa kama anahuzunika, akaweka caption ambayo inasomeka kwamba unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako. Akaweka pale posti, akaweka pale emoji ya kopa. Naomba nirudie tena, ALIKIBA ameposti katika ukurasa wake wa Instagram baada tu ya masaa, kwa sababu ukiangalia posti kwa sasa hivi hapa kwa muda huu hapa ambao nakuletea update hii ni kwamba posti ya Cheed ya kujitoa, Cheed pamoja na Killy kujitoa katika lebo ya Kings Music Record, ina muda wa masaa 11. Lakini posti hii hapa aliyoposti ALIKIBA ina masaa 10. It means kwamba ALIKIBA ameweka posti hii baada ya Cheed kuposti, baada ya lisali moja tu, ALIKIBA naye pia akaja akajibu kwa posti hii hapa ambayo imeweka picha ya Dully Sykes akiwa kama na masononeko, na kisha akaandika caption kwamba unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi za binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wa kwako. Hashtag usiogope ni mipango ya Mungu, hashtag Dodo, hashtag tunaendelea kuburudika na Dodo, hashtag King Kiba. So hivyo ni vitu ambavyo ameposti leo ALIKIBA kama kudondosha feedback kwa Cheed, kwa sababu hapa inaonyesha kabisa kwa watu ambao wanajua ku connect dot, basi moja kwa moja watakuwa wanaelewa kabisa kwamba hapa kule Cheed alikuwa ameposti kwamba hana matatizo na Kiba, ila anajitoa na anampenda sana na anamshukuru sana kwa support yake na anaomba aendelee kumsupport. Lakini Kiba yeye akaja akaposti kwamba unapotenda wema usitegemee fadhila. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba katika hapa hawa watu wawili hakuna maelewano, yani kuna kama vitu fulani hivi mikwaruzano, kuna vitu haviko sawa ambavyo viko chini ya kapeti, bado hatujavifahamu, lakini tutakapovifahamu kama nilivyosema mwanzoni, lazima tukuletee update nini hasa kinaendelea kati ya Cheed na ALIKIBA pamoja na Kills ambao wamejitoa katika lebo ambayo iko chini ya ALIKIBA. Sasa tukizungumzia ALIKIBA na lebo yake ya Kings Music Record, kiukweli ni kwamba ALIKIBA amejitoa sana katika lebo hiyo ya Kings Music kwa kuamua kwamba kuisupport, kwa sababu ukitazama ALIKIBA pia moja kati ya sababu ambazo zimemfanya asiwe na posti au anafanya kazi, anatoa ngoma back to back, ni kwamba pia alikuwa alishawahi kusema kwamba Alikuwa yuko busy sana kwa ajili ya kupushi wasanii wake na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana hata alikuwa hajafanya kazi ya kwake yeye peke yake kwa muda mrefu sana. Kabla ya Dodo alikuwa hajatoa ngoma ya kwake yeye mwenyewe kama King Kiba, alikuwa anafanya ngoma ambazo ameshirikishwa na wasanii wake wa KINGS MUSIC Record, kama ukimtazama Killy, Chidi Kituga na Abdu Kiba. So ni vitu ambavyo yeye mwenyewe alishakuwa amesema kwamba hajatoa ngoma. Pia moja kati ya sababu ambazo yeye kutokutoa ngoma kwa muda mrefu, alikuwa yuko busy kwa ajili ya kuwasupport wasanii wake, lakini sasa ndio hivyo tena, wasanii wake ambao walikuwa wanawasupport wawili wameshajitoa katika lebo hiyo ya KINGS MUSIC Record. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiukweli kwa namna moja au nyingine kimemuumiza Alikiba. Na pia vile vile baada ya hayo yote kutokea, pia kuna comment ambazo zimekuwa zinarudishwa kama feedback, kwa sababu katika post hii bwana faster tu tumekuta ina comment 3170 ikiwa na like 82,000. So ni kwamba katika comment ambazo zimetumwa na watu, Alikiba bwana ameonyesha kitu fulani hivi ambacho kiukweli hatujakiona kwa muda mrefu sana. Alikiba ni msanii ambaye huwaga afuatili sana comment, lakini humu bwana tunaona design moja au nyingine amekuwa akijibu comment ambazo za mashabiki, na comment ambazo amekuwa akijibu King Kiba ni zile comment ambazo ziko negative zaidi, comment ambazo kiukweli kwa namna moja au nyingine zilikuwa kama zinamuongezea machungu au zilikuwa zinamkera zaidi. Kwa hiyo amejibu comment hizo na ameandika kwamba kuna mtu hapa anaitwa Baby Mastori, yeye ameandika kwamba naona ushaanza tunga mashairi kwenye caption, ndio hivyo vijana wanakukimbia hadi wanawake pia watakukimbia wewe. Alikiba akaja akajibu kwamba akasema kwamba bado mama yako kukimbiwa tu. Hicho ni moja kati ya comment ambazo amezijibu bwana mfalme King Kiba baada ya shabiki kudondosha maneno ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine hajapendezwa nayo, akaona hili siachi lipite hivi hivi, lazima nikupe feedback hapa hapa on the spot, na hicho ndicho ambacho amekifanya King Kiba himself. So huyu hapa mwingine anaitwa Shani. Shani ameandika kwamba taarabu hizo brother. Yeye akaja akaandika kwamba taarabu zipo kwa Khadija Kopa, kuwa na adabu. Kama unavyoona hapo ni kwamba hiyo pia ni comment nyingine ambayo pia Alikiba amechukua jukumu la kuijibu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ameona ni comment fulani hivi mieyusho, akaona bora awape feedback pale pale. So kitu ambacho amekifanya Chidi ndicho alichokifanya Kills. Kili naye pia bwana amedondosha posti katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweka picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Alikiba katika pozi fulani hivi kama vile wanatabasamu wote pamoja. Hii ni moja kati ya moment ambao ameshawahi kushare yeye na Alikiba kipindi wanafanya kazi pamoja, ambapo ameposti bwana moment hiyo na kisha akaweka maneno ambayo yanashabihiana na maneno yale ambayo alishaposti Chidi katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hawa wote wameweka posti katika kurasa zao za Instagram ambazo zinasomeka kwa kufanana, yani posti ambazo zinafanana. Kwa hiyo kile ambacho alichokisema Chidi ndicho hicho hicho alichokisema Killy, ila tu wamebadilisha majina tu. Kule alikuwa ni Rashidi ambaye ndo Chidi, akaweka maneno yale yale na maneno yale yale tena kama yamekopiwa na kupesti, yamepestiwa tena huku kwake Killy, ambapo na yeye pia ameweka, kilichobadilika tu ni kwamba yeye jina ameandika, ameanza kwamba naitwa Ali Kili Omari almaarufu kama Killy, ambayo hiyo ndo jina lake. Na kule napo Chidi yeye pia kitu ambacho tofauti na posti ambayo ameweka caption hii ambayo ameweka Killy ni kwamba yeye aliandika kwamba naitwa Rashidi na vitu vingine hivyo almaarufu kama Chidi, ambaye alikuwa yuko chini ya lebo ya KINGS MUSIC. Lakini kwa jinsi hizi posti zinavyoshabihiana, tuseme tu ule ukweli, hawawezekani wote hawa wakawa wana hisia za aina moja, yani hisia zao zinafanana, kwa sababu hapa ilikuwa ni sehemu ambayo ya kujiexpress wao kama wasanii, jinsi gani wanaona mchango wa Alikiba ulivyokuwa katika kubadilisha maisha yao na career yao ya mziki na vitu vingine kama hivyo. Hawawezi wote wakawa wanafanana kila kitu, wamekopi na kupaste. Hii inaonyesha kabisa kwamba hawajachukua hata muda wa kuamua kwamba okay, mimi nije na idea hii hapa, nimshukuru kwa namna hii, kwa jinsi alivyo ni support na vitu vingine kama hivyo, bali tu ni vitu ambavyo kama vile ndo kama nilivyosema kwamba wamekopi, wamepaste. Kwa hiyo ni kitu ambacho labda wako chini ya management nyingine, hiyo management ndio amewaproposia kwamba waandike hii caption katika Katika peji zao za kijamii. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba hawa watu wanatoka Kings Music, namzungumzia Killy pamoja na Cheed, wanatoka Kings Music wanaenda katika lebo nyingine ambayo ni moja, ni hao wote wasanii wawili wanaenda katika lebo moja. Ndio maana hata caption zao za Instagram ambazo zilikuwa zinazungumzia wao kutoka katika lebo hii ya Kings Music, kwa hiyo ilikuwa zinafanana. Ni hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zinaonyesha kabisa wazi kwamba watu wanatoka katika lebo hii wanaenda katika lebo nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho kimehappen ambacho nitaka kujulisha ni issue nzima ya ALIKIBA kujibu mashabiki na pia vile vile kuzungumzia swala zima ni kureact swala zima la wasanii wake wawili kujitoa katika lebo hiyo ya Kings Music. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana Kings Music wamebakia wasanii kama vile Abdu Kiba pamoja na msanii mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Kituga, au pia hopefully wabaki pale katika lebo hiyo. So ambapo nilisema kabisa kwamba sababu ya hao wasanii kujitoa, namzungumzia Cheed pamoja na Killy, ni ile promotion power, yani ile swala zima la kupush kazi. Kings Music wamekuwa kama vile wana delay, hawapush kazi za wasanii wao ipasavyo kama lebo nyingine kama vile Konde Gang pamoja na Wasafi wanapushi sana kazi, wanafanya promotion kubwa mno kwa wasanii wao na wanatoa ngoma back to back. Kama sasa hivi Zuchu ameshafyatua video kibao, ameshatoa ngoma kibao ambayo ni msanii amekuja juzi tu katika game, amekuja juzi literally amekuja juzi na ameshatoa ngoma kibao. Lakini kwa Kings Music ni kwamba wanasubirishwa sana, na hicho ni kitu ambacho sio kizuri sana kwa wasanii ambao ni upcoming artist. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini kwa upande mwingine ALIKIBA bwana amejitoa sana kiasi kwamba kama unafahamu kabisa ni kwamba ALIKIBA alikuwa ni manager, alikuwa ni CEO wa Rockstar Africa, lakini akajitoa kwa ajili ya kujikita zaidi katika swala zima kuhakikisha kwamba lebo yake ya Kings Music inafanya mambo mazuri na inazidi kwenda mbele, na kule akamwachia meneja wake wa zamani anayefahamika kwa jina la Seven Mosha. So hivyo ni vitu ambavyo vimehappen. Na wewe pia una mchango wako, nitakuwa nikisoma comment ambazo utakuwa unadondosha katika comment section hapo chini. Wewe dondosha maoni yako katika comment, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment. Cha msingi zaidi ni kuwa karibu na channel yetu, kwa sababu mambo haya ni kama vile ndo ameanza, series imetoboka leo, lakini kuna mambo mengine kibao yanazidi kufuata. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu, kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Your boy is out.